Ushaondoka?
Ah, mi nipo. Sema bora ulivyokuja.
Sasa si ungeniita?
Hamna, hapa kwenyewe nilikuwa na tafakari, ngoja nimuite huyu au vipi? Sasa mke wangu, nimepiga windo akili yangu hapa, kuna jambo nimeona nikushirikishe. Sababu watu wengine nao maneno yao eti oh, simwambie mkeo na nini na nini, wakati hichi kitu mi naona kabisa bora nikushirikishe wewe kama mwanandoa mwenzangu, tujue tunafanyaje.
Ndio.
Ujue nimeona kabisa wewe kuna muda unachoka eh? Kuna mambo unakuwa huwezi kufanya.
Kweli.
Sasa nimeona bora tupate msaidizi.
Ah. Itakuwa jambo zuri sana kwa kweli. Kuna muda kweli nachoka, naenda mbali, sokoni, usafi wa nyumba nzima peke yangu. Yaani kama umefikiria hivyo? Ah, kwa kweli nashukuru.
Kwa hilo wewe umeafiki.
Yaani kabisa.
Na ndio maana nikaa nasemaje, hata hivyo ukiangalia eti nyumba ile ni kubwa. Mtu anakuambia eti asikae hapo, mtu akae sehemu nyingine, wakati pale nyumba ile kuna vyumba vingine vipo.
Ah, sasa sisi vyumba vinalala peke yake vitupu, akija atalala mule, haina haja kuwa anakuja na kuondoka, analala tu, haina shida.
Eti eh?
Eh.
Ah. Kwa hapo wewe umeafiki hapo.
Yaani aje hata kesho.
Basi sawa, mimi nita-arrange pale mambo yanavyokuwa, kwa sababu hata hivyo ndoa yenyewe sitaki iwe kubwa, ni kulikuwa tu watu wachache, tunaenda tunaoa, tunamleta, ushakubali si anakuwa bi
God have mercy upon us.
Hebu wewe unasema nini wewe?
mdogo.
Hivi unaongea hivyo unajisikia kweli unavyoongea? Yaani wewe unaniambia mimi unataka kuoa. Unamleta kwa nyumba gani? Wapi? Kwa chakula gani? Kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe?
I wonder.
Yaani yule si anakuwa
Sasa wewe kama kweli unataka kuoa, mlete. Akanyage hata kizingiti cha hapo.
I wonder.
Akanyage hata kizingiti cha hapo ndani kwangu, mlete.
God have mercy upon us.
Alafu nitakuonyesha. Kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe? Kwa chakula gani ambacho sisi tunakula cha maana? Sasa hivi natoka hapa naenda gengeni mbali. Si ungekuwa unanisaidia wewe? Au unaniletea usafiri mimi unipeleke na kunirudisha? Sasa mlete. Ole wako.
Si msaidizi la Kagoma.